Kongamano hili ni la pili kama ambavyo nilikueleza, na ilitokana na maelekezo yako. Ulisema tuwe na muda wa kutathmini. Tulilifanya kongamano la kwanza mwaka juzi na hili ni la pili, na nikuahidi Mheshimiwa Rais tutaendelea na makongamano haya. Lengo letu ni kutathmini sekta ya habari kwa kuangalia tulivyokwenda kwa mwaka mzima, lakini kuweka mikakati ya tunakokwenda. Na Mheshimiwa Rais, katika kongamano hili tutakuwa na mada nyingi kidogo, lakini nimeziweka kwa makundi. La kwanza, tutaangalia mchango wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunataka tuone namna tunavyochangia kwa maendeleo ya nchi yetu. La pili, mwaka huu na mwakani tunakwenda kwenye uchaguzi, tutazungumza demokrasia na mchango wa vyombo vya habari kwenye demokrasia ya nchi yetu. Tutakuwa na mazungumzo ya kina juu ya ushiriki wetu katika kuifanya, kuikuza na kukuunga mkono kwenye kuikuza demokrasia ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais, tutaangalia vyombo vya habari na TEHAMA, mabadiliko haya ambayo Mzee Tido alikuwa akiyasema hapa ya artificial intelligence na kadhalika, lakini na namna TEHAMA inavyoathiri sekta yetu ya habari, fursa zilizopo na kadhalika. Na tumeweka watoa mada wazuri na tutajadili kwa kina, lakini pia hili la uchumi wa vyombo vya habari. Na Mheshimiwa Rais, ni washukuru sana kamati iliyoongozwa na Tido. Asanteni kwa uzalendo wenu, mmefanya kazi nzuri. Mheshimiwa Rais, changamoto ziko nyingi na haziwezi kumalizwa na hii ripoti moja, lakini tulisema tuanze mahali fulani. Ni matumaini yangu mjadala wa ripoti hii baada ya kuwekwa hadharani sasa utatupa mwelekeo wa wapi tunakwenda. Lengo letu Mheshimiwa Rais, natamani niwaone wanahabari wanapoenda kutafuta habari, wakati mwingine wavae basi suti, wapendeze, wakionekana habari zitoke bila mizengwe. Ni matumaini yangu afya zao zitakuwa nzuri, bima zao za afya na maisha, mapato yao, ili tuheshimishe kazi ya uandishi wa habari.